Vipi hapo mdada?
Salamu alaikum.
Wewe zako zipi wewe? Hem, sikia njoo hapa. Njoo hapa unavyoambiwa uelewi au unatotoa macho. Usinitolee tongo mimi. Vipi hapo mbona kama hivyo unatembea tembea sijui wakati lote unatembea tembea tu nini?
Kwani kuna nini?
Kuna nini? Wewe mshamba nini? Zako zipi mdada? Msikia mnige simu yangu ngepo chilangu. Ani mwe unanigunia gunia au vipi? Waamini kwa naongea wewe mimi siongei sana ujue. Mwaka nini sasa kaka kunguru? Nigesi vitu vingine mali zangu bwana. Wewe mshamba nini? Wa alaikum salam.
Mama, vitu vyangu jamani. Jamani vitu vyangu. Mama. Jamani, vitu vyangu. Mama. Vitu vyangu. We mtoto, unamjua yule? Anakaa wapi? Hebu nipeleke, nipeleke.
Mimi nashukuru sana kwa kunitembelea.
Ndio.
Wewe ndo wangu, mimi ndo wewe, wewe ndo mimi, kwa sababu hakuna mtu mwingine ninayemwamini zaidi ya wewe.
Ndio. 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 Sawa.
Sasa shehe wangu, na imani ya kuwa kwamba katika ujio wako mimi nimefurahi sana, ila ninachokuomba Sheikh Omar, wasisitize mashehe wenzetu wajae msikitini.
Ndio.
Huu ni mwezi wa Ramadhani, huu mwezi wa haki, mwezi wa toba. Wanapokuja kwa wingi na sisi swabu zinakuwa nyingi, au sio shehe wangu bwana?
Barabara sahihi.
Naomba tu kwamba fanya hivyo ndugu yangu.
Swadakta. Swadakta. Basi haina tabu, shehe wangu, tutakuwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Nitawaambia Waislamu wenzangu ili tujumuike msikitini kwa wingi, kwa pamoja, ili tuswali suna zote, tuswali tarawehi yote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shehe wangu, sisi ni wachunga kuanzia watoto wetu, sisi ndio wachunga.
Naam. Sawa sawa.
Allahu Akbar.
Sasa ustazi, mimi nachotaka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Naomba weka msisitizo sana msikitini, kwa sababu sisi ndio mashehe, sisi ndio wakubwa na sisi ndio tegemezi.
Sawa, sawa. Sawa.
Sasa tu kwambia kwa naomba wahimize mashehe wenzetu wajae sana msikitini, tuswali kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani huu.
Ndio. Na huu ni mwezi wa maghfira.
Sasa
Mwezi huu ndio mwezi umeshushwa Qur'ani. Mwezi huu wa Ramadhani huu.
ndio, ndio, ndio.
Huu mwezi wa kuheshimu sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana. Sasa wangu ni kuage, lakini kama nilivyokuambia, Uislamu nadhifu. Uislamu ni usafi. Usafi kunaanzia kwako, kisha kwa jamii. Mimi naomba nikuage bwana.
Inshallah.
Bwana kijana, nahitaji uswali bwana.
Asante sana.
Sisi wenyewe tunategemea. Sawa? Sisi zetu shaisha bwana. Baki nyinyi bwana. Basi uwe salama ila ufunge Ramadhani bwana.
Ndio.
Uswali tarawih shehe wangu. Huo ndio shehe wetu bwana.
Sawa shehe.
Tunawategemea nyie.
Inshallah.
Haya mimi zangu bwana.
Ah, haina shida shehe wangu.
Haya. Karibu sana.
Haya bwana.
Asante.
Bwana, karibu sana Sheikh Omar.
Asante sana.
Karibu shehe wangu.
Asante shehe wangu.
Karibu bwana.
Haya.
Inshallah. Hivi Karimu, mbona ananichanganya mimi akili? Mwanangu kitendo alichokitenda hapa mbele ya ule mgeni kweli kumpiga kikumbo. Ana kisu mkononi, ana begi. Kibegi kile kapata wapi? Karimu amekuwa shetani hivi?
Yaani baba, sisi wenyewe tushaongea naye sana, tushamueleza sana, lakini mdogo wetu hata kubadilika na huu mwezi wa Ramadhani anashindwa basi hata kubadilika kidogo. Yaani kila siku mambo yake ni yale yale mzee. Yaani mimi nishaongea baba mpaka nimechoka. Kikubwa wenyewe ndio watu wazima, muone mnafanyaje kuhusu mwanenu. Sisi mwisho wa siku na mimi nitaongea naye atakuja kunishikia kisu anitoboe. Mimi siwezi baba kuendelea kupiga naye kelele.
Sasa acha nimfuate ndani huko huko. Wewe Karimu! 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 Mwanangu, nimekuiteni hapa, nina swala kubwa linaniumiza sana kichwa changu. Kitendo anachokitenda Karimu ni kitendo ni cha kishenzi cha kunitia aibu wakati mimi imamu wa msikiti. Nyie wanangu wote mnajua. Ana vitendo vya ajabu. Anapola huko nje. Anaingia ndani ana kisu na panga na mkoba. Sijui kwenye mkoba sijui kuna nini mle ndani. Kampiga kikumbo mpaka jirani ambaye mimi namtegemea. Si aibu hiyo?
Huyu jirani yangu ni rafiki yangu ambaye tuko wote msikitini, mimi nikiwa kama imamu. Umati msikitini mimi naswalisha. Watu wanasikiza mimi. Karimu ananivua nguo. Karimu ananifezesha mimi. Yeye huyu Karimu nilomzaa mimi ananifezesha mimi. Anapola na mapanga na visu huko. Anakimbia humu ndani, anaona kama kichaka humu ndani. Si aibu hii?
Mzee, kiukweli kwa upande wangu mimi napambana sana kupitia mdogo wangu Karimu.
Ndio.
Na napambana kwa sababu siridhishwi na tabia zake. Napambana kumfanya aelekee kwenye njia ambazo sisi tupo. Yaani muonekano wake umekuwa tofauti na sisi, hata tabia zake zimekuwa tofauti na sisi.
Ni kweli?
Mimi hata nikipita mtaani mzee, hayo mashtaka ninayopewa mtaani, wewe huwezi amini. Yaani kila nikipita, ndugu yenu, ndugu yenu, kafanya hili, kafanya lile. Karimu ni mtu hatari sana sasa hivi mzee. Yaani sijui amepatwa na nini, kwa sababu mimi nakumbuka alikuwa na mwendelezo mzuri sana kupitia madrasa, msikitini alikuwa anaenda, anaswali swala tano.
Ndio.
Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nafurahi kwa sababu naona familia yetu imefanikiwa kuelekea njia nzuri ambayo mzee wetu umejitahidi kutuelekeza njia nzuri.
Sasa.
Lakini imekuwaje? Imekuwa kasoro mwishoni huku tena mtoto mmoja anakuwa kama vile kirusi. Mimi nashindwa kuelewa sana.
Haya, we bwana mdogo, huyu ni kakaako. Na nyie ndio wakubwa na kutegemeeni. Yule ni mdogo wenu Karimu. Vitendo anavyovitenda huko mtaani, anaiba, anatumia visu, anatumia mapanga. Je, tukikwambia kwa taarifa hizo unazo au anazo kakaako?
Baba, hata mimi nishaongea naye sana kama ndugu yangu, nimekaa naye sana chini, nimeongea naye sana, ndugu yangu acha hii, rudi kama zamani. Kashindwa kunielewa. Nimeongea naye sana mzee. Yaani mpaka ikafikia kipindi nikamwambia bwana blaza, hem kajaribu kuongea naye wewe. Labda wewe atakusikia kwa sababu wewe ni mkubwa umetuzidi sisi wote, labda atakusikiliza. Mimi anisikizi kwa sababu anaona mimi hatujabishana sana. Unaona baba? Kaka kaenda kaongea naye na sio mara moja. Sio mara moja kaongea naye. Na kama nilivyokuambia hapo, juzi kaongea naye ana kisu hapa.
Hey!
Unaona? Sasa unadhani baba sisi tunafanya nini? Ila mimi nimeshukuru kwa kuwa wewe kitendo ulichokifanya jana umekiona. Tumekishuhudia wote. Mimi pia sijalizika nacho kwa sababu yule ni mzee wa jirani hapo. Alafu wewe unakuja una kisu, una begi, kurupu, umemkumba mzee wa watu, hata kumsalimia hujamsalimia, moja kwa moja ndani. Hatujui mule kwenye mkoba kuna nini. Kama kuna silaha au kuna mabomu, tutakuja kulipuka wote mzee. Yaani kabisa, tutakuja kulipuka, mwanao asikii, tushaongea naye sana. Kikubwa wewe umetuita hapa kama baba yetu.
Ndio.
Sisi tunakusikiliza wewe. Maamuzi utakayotoa wewe, hayo utayapitisha kwa sababu mimi tushapiga sana kelele mzee. Sasa tutaendelea kuongea wakati mtu asielewe.
Sasa nisikilizeni. Mimi kama baba natoa agizo. Kaeni na ndugu yenu, mkanyeni kabla sijaamua maamuzi magumu. Narudia tena. Kaeni na ndugu yenu, mkanyeni, muelezeni kabla sijatoa maamuzi. Mnipe jibu ambalo lililonyooka. Mimi naondoka. Mtoto bwana amekuwa kama shetani. Yaani kila siku Karimu, Karimu, kila siku Karimu, Karimu. Yaani angelikuwa paka ningemtia kwenye kiroba nimtupe msitu apande bwana. Maka ananisumbua kichwa bwana. Kwa nini anitia aibu hivi bwana? Kwa nini anitia aibu mimi?
Kaka, kwani baba alivyoenda magharibi hajarudi?
Bado hajarudi.
Yeye tena anafuturu kahawa.
Ya, si unajua tena mzee unakaa tangu asubuhi haijaingia kinywani. Sasa hizi hapo tumwambia nini?
Amekuja kulipia hata king'amuzi hapo tungeangalia angalia kidogo watu wanavyoswali, wanavyofuturu, lakini haya. Uoe kakaangu basi. Hata siku moja dada naye apumzika kutupikia. Maana sasa hizi tushapika futari, tunasubiria tena daku. Tumechoka wenzenu.
Ni wote nyinyi wawili hamtoshi kupika vyakula vya ndani, eti mimi ni wewe ndo mke wangu aje kupika vyakula.
Yaani vitu vyote hapa vilikuwa tayari vishaandaliwa.
Kila chakula pike muna tu, futari, kila kitu. Sijui tunachoka kumsaidia. Nikopo wifi hapa. Aka.
Yaani nyinyi watatu bado msitoshe.
Au. Jamani, cha wifi cha wifi kasini na siku utakayoa wewe. Aisee itakuwa hatari.
Yaani naomba Mungu anifanyie wepesi niwe mzima. Yaani na kodi dufu 6 kila vyuo kuanzia Magomeni, Manzese, Kagera, kote nachukua vyuo vyote. Nakwenda kuoa madufu mawili. Tukija na kutoa zawadi wifi kama wifi. Nakwambia dufu linapiga pale.
Kama nakuona sasa hapo dada yake.
Afu tena uchukue mtoto mashallah mweupe mwenye rangi ya mtume kama mimi mwenyewe wifi.
Dada, hiyo hela yetu tunatoa
Yaani mimi niko sela madufu 6 afu jambo la kasini. Labda wengine lakini sio kwa kangu huyu. Na sale sitaki vijora. Eti sijui mtaani huko vijora vya mtaani. Sitaki. Nataka misomali, abaya la kuanzia 75,000, VIP 150,000. Nitakuwa live. We.
basi kama hivyo. Mimi nitapeleka ni wiki nzima.
Ewe Umi. Baada ya mimi tena madufu 6 ndo umekuwa wewe tena unapeleka nmoni. Haya, jazakallahu taala. Mungu afanye wepesi inshallah.
Kweli kabisa.
Hatari kweli kweli jamani. Karibu. Fungua mlango huu. Sio baba huyo.
Baba fujo zake ungemsikia anaanza huko nje kwanza.
Dada.
Oh.
Wow.
Oh, mchumba.
Jamani, wow. Jamani, salamu alaykum.
Waalaikum salamu hele.
Safi tu kwema. Za nyumbani.
Namshukuru Mungu. Njema.
Heri, mashallah, upendeza. Umi, ndio haya mabaya nilokuambia nani Sari itakuwa kwenye harusi ya Kayasini.
Sasa sishavalika.
Karibu, karibu mali.
Asante.
Mama na mama.
Waalaikum.
Waalaikum salaam, kwema?
Heli.
Mashallah. Jamani atakuja kutupasue roho sisi wengine.
Hapana.
Karibu. Za nyumbani.
Nzuri tuzanyie.
Safi, shangazi anasemaje?
Mama mzima.
Anafunga lakini.
Mama tena aache kufunga. Hey, anafunga.
Inshallah Mungu atamfanyia wepesi ya Rabbil Alamin.
Binamu wangu mimi mule Ramadhani yote umeninepa. Yaani
Kaninepa kama afungi au fungi.
au kufunga.
Wewe mimi niache. Mbona tu kawaida tu.
Yaani kaninepa kama afungi.
Wewe tena. Hamna, mimi nipo kawaida nafunga, niache kufunga afi kwa mama utakaa bila kufunga.
Mbona hata hukutuambia jamani kama unakuja?
Hapana, anko anajua niliongea naye.
Basi hata hajatuambia. Sio labda wenzangu Kayasini.
Amwambie nani? Mimi sijajua. Hajaniambia na sina taarifa yoyote.
Umi.
Mimi ndo wa mwisho kabisa usijulikane. Hata hiyo taarifa sijapewa.
Mtihani kweli kweli. Haya, naona yuko busy na kazi zake. Na hivyo tena akienda akirudi mara msikitini mara kaitwa huko ndo kusoma dua. Lakini kikubwa tumeonana. Tunamshukuru Allah.
Umefika salama huko ni jambo la heri.
Maana safari ndefu tungekuwa tunajua, mbona tungekusubiri hata stand. Na tulipokuwa namna wewe tumesema yaani kama ulikuwa unakuja, mbona tungekuwa tumeshakusubiria stand.
Je, sikuja mtaki.
Wa kwanza mimi ningekusubiria stendi.
Tutakuja ndugu yangu.
Tena wewe Umi ndo kabisa. Mama mwenyewe tukikaa nyumbani anasema, yaani jamani watoto wako wako. Huyo Umi ndo hataki kupasikia kijijini hata si.
Huyu tena. Akaa mzee ndo kama hivyo. Hapa tumemwambia sisi zima TV maana tuna maongezi yetu. Ndo kasema TV hapa na sisi tunapata kuongea mambo yetu.
Kakalimu yuko wapi?